Ya chairman ni moja. Ukiambia wakulima na viongozi wa Bungoma ya kwamba kiwanda kinashaka vizuri na huku kiwanda kimefungwa, kimeharibika. Unasema unalipa wakulima kwa muda wa wiki 2, haulipi. Tangu mwezi wa saba mpaka saa hii wakulima hawajalipwa. Unaambia sisi ya kwamba wafanyikazi wanalipwa mshahara full, mshahara wote kwa mwezi, kuanzia mwezi wa pili mpaka wa saa hii wafanyikazi pia wanalia. Wewe ustahili kuwa kiongozi, ustahili kuwa kwa hiyo nafasi.
Maneno ambayo yalitendeka jana na pongezi wa wafanyikazi, wakulima. Hata sisi tumechoka na huyo chairman ya board. Hata sijui board saa hizi sijui wanafanya biashara na Busibwabo, maana hawaja Busibwabo matinga zao zinakuja pande kufanya poaching ya miwa na hao waongei, sijui wako kwa biashara hiyo ama namna gani. Tunasema, tunaambia government ya kwamba hiyo board haiwezi kazi Nzoia.
Wafanyikazi wa Nzoia walifanya kitu kizuri kwa sisi watu wa Bungoma, kwa sababu sisi wakulima tulikuwa tunauliza chairman na bodi yake ya kwamba walipe wakulima na hawafanyi vile tunawauliza. Wafanyikazi wa Nzoia waliandamana wakamtoa kwa ofisi kwa sababu hawakuwa wanalipwa. Mimi naungana na hawa kwa ile maneno walifanya kutoa chairman na group yake, na nasema chairman, sisi kama wakulima tunasema bwana chairman Khang'ati, chua ukiwa umetolewa Nzoia usiletee watu vita ati unarudi Nzoia.
Sababu sisi wakulima hatujalipwa, tunadai milioni 290. Yeye alipokuja aliuza mali yote ya Nzoia factory ambayo serikali ililipia 48 billion, yeye aliuza shilingi milioni 7 na akaweka kwa mfuko. Sasa mimi nasema hivi, Bwana Chairman Khang'ati na kikundi chako, you resign, utoke Nzoia as early as yesterday. Jambo la pili, iwapo Khang'ati utarejea Nzoia, nataka ni warai wakulima wote tusimamishe kupeleka miwa katika kiwanda cha Nzoia mpaka vile hii bodi itatolewa. Jambo la mwisho, nataka kuomba serikali, kama Khang'ati huwa haibi pesa akiwaletea nyinyi, nataka mumshike, sababu ushahidi huko na yeye ameibia kampuni.